Mapunda ni wakili, pia vile vile ni captain ya timu ya Wakili Football Club. Leo hii tulikuwa na bonanza letu wenyewe kwa wenyewe. Ndani ya Wakili Football Club kuna washabiki wa Simba na Yanga, kwa hiyo tuliona ni vizuri tukajipima wenyewe kwa wenyewe. Hii ni mara ya tatu tunacheza mechi kama hii. Timu ya wananchi Yanga ndani ya mawakili imeibuka na ushindi mara mbili, ikiwa ni mara mbili mfululizo sasa. Na leo tumeshinda kwa ushindi wa 3-2. Labda nitumie fursa hii pia kuwahimiza mawakili vijana wengi ambao wako, tuko wengi sana mawakili, lakini tunaoshiriki michezo na tunakuja Jumamosi kufanya mazoezi hapa Law School, tunakuja wachache. Nataka niwaambie tu mchezo ulikuwa mzuri, tuna vipaji vipo ndani ya mawakili. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwakaribisha wengine wote mawakili Tanzania. Kila Jumamosi asubuhi na siku za mapumziko tunakuwa tuna mazoezi hapa saa 12:30 asubuhi. Kwa hiyo nawakaribisha sana mawakili, tuendelee. Ndani ya mawakili kuna vipaji vingi. Sisi ndio timu ya wananchi.
Unajisikiaje kushinda kama timu ya wananchi dhidi ya Simba?
Kiukweli nina furaha sana, nina furaha sana zidi siwapendi hawa. Yaani najisikia furaha sana, lakini nataka niseme tu wananchi tuliokuwepo huku mtaani tuna nguvu kubwa sana. Tutaenda kusaidia wanetu kule.
Kwa majina anaitwa Harun Musa Harun, ni mchezaji wa Wakili FC, team captain wa mashabiki wa Simba. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuimaliza game salama. Tulianza vizuri na tumemaliza vizuri, hakuna majeraha makubwa wala hakuna mtu aliyepata injury ya kutisha, ni injury ndogo ndogo za kimpira. Kitu cha pili, timu ya mawakili kwa ujumla wetu, mawakili wa Simba na mawakili wa Yanga, kama mlivyoona mpira umechezwa, mpira mzuri sana na ni kipimo kizuri cha kuhamasisha mawakili wenzetu pia waweze kutokea. Kila mara siku za Jumamosi tunafanya mazoezi hapa asubuhi saa 12:30 mpaka saa 4, lakini pia siku za public holiday tunakuwa tuko hapa, na hii ni mara ya tatu tunacheza mechi ya Simba na Yanga kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kwa mawakili, na so far so good, tumewafunga mara moja. Leo wametuokota, wameokota dodo chini ya 40, na kitu kikubwa ni kwamba ogopa sana kipa anapokuwa man of the match, unajua kwamba mbungi imepigwa, mbungi imepigwa na wamebebwa na usaidizi wa mchezaji wa 13. Lakini so far game ilikuwa nzuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza vizuri na tunawahamasisha mawakili waendelee kutokea, tuendelee kukipiga kama hivi.
Kwa majina naitwa Mr. Salum Idi Mnubi. Kwanza kabisa nishukuru kwa tuzo hii ya mchezaji bora wa mchezo au man of the match. Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunashukuru Mungu mwisho wa siku sisi ndo tulioibuka washindi. Ingawa mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu, lakini mwisho wa siku kikubwa ni kwamba tumeshirikiana na wenzangu na hatimaye mwisho wa siku tumeweza kushinda. Ya, nashukuru sana. Wito wangu kwa mawakili waje, wasisite kuja, hii ni timu yao. Wakili FC kama lilivyo jina lake, hii ni timu ya mawakili. Wote tumeshiriki kwenye huu mchezo, ni watu ambao tuna practice kwenye sheria, lakini mawakili ndo sehemu yao, hii ndo platform yao. Kwa wasisite waje. Next time nadhani itapendeza zaidi kama watajitokeza kwa wingi kuliko ilivyokuwa leo.
Kwa majina naitwa David Mganga Chilo, ni kocha wa Wakili FC na kwa leo nilikuwa kocha wa mashabiki wa Simba wanaochezea Wakili FC. Kwanza tunashukuru kwa mechi ya leo. Kwa kweli wametuotea. Ni yale yale kwenye mpira wetu wa Tanzania. Refa transaction imefanya kazi. Kwa hiyo tunakubali matokeo, ni mechi. Wametufunga 3-2 lakini kwa msaada wa refa. Kwa hiyo tunaomba mawakili wenzetu wa Simba popote mlipo, mje msaidie jahazi jamani, mje kwa wingi. Yanga wanakuwa wengi sana, kwa hiyo wanakuwa na fitna, wachezaji nao wana fitna. Kwa hiyo tunaomba jamani, mawakili ambao ni mashabiki wa Simba popote mlipo, mjae sana mazoezini kila Jumamosi ili tuweze kutengeneza timu ya ushindi na pia tutengeneze miundombinu, kutoa tu kuwa na timu ya ushindi, miundombinu pia ili tuweze kushinda mechi ijayo. Karibuni sana.
Habari, mimi ni Charles Tumaini, wakili na ni katibu wa Wakili FC. Tunashukuru kwa kweli mechi yetu ilikuwa vizuri. Tunashukuru watu wamejitokeza kwa wingi. Tunaomba next time tukiandaa watu waje. Tunatamani sana ili tamasha liwe kubwa kila Mei Mosi tuwe tunakuwa na mashindano haya kwa ajili ya kuleta umoja wetu mawakili, kusaidiana, lakini pia kutengeneza afya zetu. Lakini mazoezi yasiwe ni siku ya Mei Mosi tu, basi tunataka tuwe tuna utaratibu wa kufanya mazoezi kila weekend ama siku za sikukuu. Kwa kama wakili, kama katibu wa Wakili FC nawakaribisha sana mawakili wote ili tuweze kuwa na afya njema kwenye mazoezi na kuleta umoja wetu. Nashukuruni sana, karibuni sana, asanteni sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.